People and jokes are like this nowadays. People are joking. People are I don't know, people are using what? What are people drinking? What are, sijui niulize kwa Kiswahili.
What are you saying? Ongea lugha ya Kiswahili ya kawaida.
Watu wananywa nini?
Ah ah.
Watu wananyonya nini? Hii haiko. No, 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 iko kweli, no, ni ukweli.
Kwani imetoka katika ngeli ya kuvuta?
No, no. Na yeye hakuna kuvuta.
Eh.
Vuta imevuka mpaka ngeli ya nyonya. Lakini anyway, no. Huyu mwanamke naongelea hapa ako right, but sasa asiipitishe mpaka.
What is happening, bro? Talk to us.
A Bungoma woman wants to sue Uhuru for reopening the country.
And by Uhuru you mean the president of this country.
The president of the country. Yeah.
Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes, kila mtu ako na hisia zake.
Naam.
Kuna wenye wanapinga wanasema that was a bad idea. Lakini sasa hii ya kutaka, aliandamana jana peke yake. Anazua pale. Anataka kwenda kotini seriously.
Kushtaki Uhuru.
Akashtaki Uhuru Kenyatta.
Kisa na sababu?
Kisa na sababu ni kwamba Uhuru amemharibia maisha yake ya mapenzi na mume wake wakati amereopen nchi. Hayo ndiyo malalamishi rasmi ya mwanamke ambaye anaitwa Christine.
Anaitwa nani? Ehe.
Sitataja jina la pili. Wacha tucheseko na Christine kutoka Bungoma.
Ni pua ama ni kach?
Christine.
We Pugulu.
No, Christine, najua ananisikiza.
Eh. Eh.
Christine, kumakasiriko inakaribishwa. Lakini utoto ya kwenda kotini kushtaki Uhuru.
So umefika kotini.
Unafika kotini pale.
Mimi ndo prosecutor.
Wewe ndo prosecutor.
So madam, eleza hii mahakama.
Wacha kuniite kwamba Christine, nimekasirikeko sana, wacha kuniite kwa madam. Niite Christine.
Okay, Christine, tafadhali nakuomba eleza hii mahakama.
Yes.
Mnamo tarehe 6.
Mbona hujaniapisha venye umefanyia ule amekea, ama unamwapisha sababu yeye ni Uhuru?
Aya, wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo kamili.
Aya, chukua hiyo Biblia, iinue kwa mkono wako wa kulia, alafu inua mkono wako wa kushoto.
Yeah. Asante. Kwa mimi Christine Wamalwa.
Sema mimi Christine naapa ya kwamba.
Ngoja nimesahau jina, Christine Wepukulu Wamalwa.
Naapa ya kwamba maneno yote nitakayosema mbele ya mahakama
Na peko ya kwamba maneno yako yote ambayo nasemeko hapa ni kweli iko Na ni kweli mtupu.
ni kweli na ni kweli tupu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidieko.
Eleza hii mahakama.
Huyu jamaa ako pale hivyo, huyu jamaa unajua Uhuru amesimama ile side. Yaani tumesimamisha nchi, Christine atuwake Uhuru kotini. Unajua kitu moja, ingekuwa ni Ruto, sawa, singemleta hapa.
Kwa nini?
Lakini saa hii niko na uhuru wa kushtaki Uhuru. Hapo unajua ushasikiza Mluya vizuri? Anaongezanga ko, lakini lugha yake ya Kiswahili inakuwa safi hadi ameweka zile viunganishi viashiria zile za kina ilimradi akina ili hali.
Safi.
So Christine ako pale. So mimi nimekuchekwa hapa mbele yenu kwa minajili ya kumshtaki ule jamaa ako pale. Huyu jamaa alifungweko inji ili mradi bwanangu apotee. Mimi ningependa kuambia hii koti kwamba inafaa imfunge kifungo cha miaka 6 kwa quarantine center.
The president.
Ambapo kule ndani anafaa kae atoke 2025. Ndio ili mradi Mudavadi achukue hii kitu 2022. Wajua ni kwa nini nasemeko hivyo?
Kwa nini?
Mapenzi pale kwa nyumba ilikuwa inachemuka chinzi macho ukali nafanya. Chururu si ndondondo. Jana nasikia anatangaza eti amefungua inji. Fire kun fire. Wajua, wacha nikwambie kitu moja, church.
Niambie.
Mpaka anageuza judge kanisa. Church, wacha nikwambie kitu moja.
Niambie.
Unasikia ule Mutahi Kagwe alipokuwa anasema the graph is going up. Kwa nyumba yangu graph ya mapenzi ilikuwa inaenda vile vile. Akisema tumepata 122 cases kwa nyumba yangu, kwa bedroom yangu, same same 127 cases.